Okay, kulia na kushoto niko na ma-icon ambao ukizungumzia comedy basi huwezi kuyaacha kuyataja majina yao. Kushoto kwangu niko na TX Dulla, kulia niko na Aza Boy. Labda nianze na kulia. Aza Boy, mambo vipi?
Bana, fresh fresh kama kawaida.
Fresh, mzuka ni mwingi.
Ni mwingi sana wa kutosha.
Kwanza nataka nifahamu juu mpaka chini, nani kahusika kwenye mavazi?
Huyu ni mwanangu mmoja anaitwa Mana Designer. Huyu jamaa anavalisha ni hatari. Hata una mwili gani uwe kama tembo, uwe katikati umebonyea bonyea huko umemwagika hivi.
Yes.
Mana yani anasuluhisha hayo yote. Amevalisha wasanii wengi sana.
Awe mweusi atang'aa, awe mweupe atang'aa.
Yeyote ule cheki mimi ni hivyo hapa hapa.
No.
Sijisifi, naweza kukuta sehemu natangaza.
Noma sana. TX, mambo vipi mzee?
Bana, kama kawa.
Fresh.
Alhamdulillah.
Naona juu mpaka chini usuti, classic suti, chini moka kali. Nani kahusika kwenye mavazi usiku wa leo?
Suti kama unavyojua mtaalamu wa suti bongo nzima anaitwa Raji Cruz. Huyo ndo kahusika. Lakini hii ndula dundo hilo kiatu fulani hivi cha waheshimiwa ni mambo ya Gift Fashion, fundi sana. Hichi kimetengenezwa na mkono. Yaani sio kama kimetoka nje, sio Uturuki. Mtu yuko hapo CBE kiwandani. Sasa anaitwa Gift Fashion.
Anaitwa nani huyo? Okay.
Watu wana talent sana bongo.
Noma sana. Labda nirudi kwako TX. Comedy series wengi wanaifahamu comedy series inafanya vizuri, inatokea Dodoma. Labda ungetuambia comedy series labda ilianza lini? Kwa kifupi.
Hapo mpaka nikapitie.
Kama umesahau.
Yaani tarehe nitakumbuka lakini nitakudanganya sasa.
Okay, labda comedy series mpaka hapa ilipofika leo, episode ya Galilaya, si ndio 20 and 23, labda ni changamoto zipi ambazo nyinyi kama uongozi mlikuwa mnazipitia?
Changamoto ni zile zile za darasani, lack of capital, poor infrastructure, lack of nini, skilled labor. Ni zile zile bado tunapita nazo mtaani.
Noma sana. Mchango wako ni upi labda kwenye hichi kitu, mchango wako mkubwa wewe kama TX?
Mimi nahisi kwenye comedy series mchango wangu mkubwa sana ni huu wa hali, lakini pia na mali. Japokuwa mali kwa uchache si sina, ila hali ni nyingi, kwamba najitahidi kwa kila hali. Sio kila mali, kila hali, kwamba tufike tulipofikia na kiuhalisia matokeo yanaonekana. Kuna kale kauseme kwamba ni Kiingereza ndo maana sikumbuki, ila kanakuwa kana maana kwamba jitihada huwaga hazimtupi mtu. Kwamba kama ulivyoona tumejaza sana na sio kawaida kwa Dodoma. Kwa ni moja kati ya show kubwa sana kwa mwaka 2023. Galilaya. Bonge moja la dude.
Aza Boy ni mshikaji wako sana. Labda mimi ningependa kufahamu wewe kama TX ni comedian gani wa kwanza hapa Bongo ulikuwa wa kwanza kumfollow wewe Instagram?
Wa kwanza hawezi akawa Azaboy, tuache uongo.
Tupeleka popote tukiwa waongo. Sema ukweli kakaangu.
Ni kunafikia ili iweje sasa. Wa kwanza kumfollow pia siwezi kukumbuka. Nilifollow follow, unajua kuna ile unatafuta followers, unajua ile kwamba una follow follow tu. Kwa hiyo unaweza kukuta nimechanganya. Ila wa kwanza ambaye nilikuwa namfuatilia au tumeanza kufanya naye kazi kwa pamoja anaitwa Eddie.
Eddie.
Eddie hajatoboa ndio maana humjui.
Noma sana. Labda nirudi kwako Aza Boy. Aza, kuna clip ambazo zimekuwa zikitoka kwamba unaongea video call na ndugu yako TX. Watu wanafikiri kwamba mna kama undugu fulani hivi. Hebu liweke sawa li kwenye mic ya taarifa.com leo. Je, kuna undugu au ni ule ushikaji tu wa viclip na nini?
Undugu ni ule wa kwamba Afrika. Kwamba wote ni wa Afrika, afu wote tunafanya kazi moja, lakini yani ushikaji umekuwa mwingi sana hadi saizi amekuwa kama ndugu sasa. Kuna muda yani kwamba ananijali sasa kama ndugu na mjali kama ndugu ya, lakini pia yale mnaona kwa video kwa muda waga anatokea kweli. Huwa namuomba hela kweli. Kuna muda kanakuaga na kibunda hako, wewe mwenyewe ungetamani kumuomba. Sio leo yawezekana hayuko vizuri actually, lakini kuna muda huwa kanakuwa na hela.
Kaka, uko vizuri leo? Suti yote hiyo.
Sasa kuna haja ya kuongea. Mwanaume kuna vitu viwili. Aidha upewe ndevu au hela. Mimi naonekana nimechagua nini?
Umechagua ndevu.
Hela.
Sasa kumbe atumie macho.
Aza Boy, umekuwa ni mmoja kati ya comedian ambaye umepanda stage nyingi sana kubwa za comedy. Niambie utofauti wa stage hizo kubwa ambazo umeshawahi kuzipanda wewe kama Aza Boy na stage hii ya comedy series, tofauti ipoje?
Tofauti ni mikoa.
Naona tofauti imekuwa kwa sababu changamoto na furaha ni zile zile, wakicheka tunafurahi zaidi. Ya afu yani kiufupi kwanza Dodoma ninachowapenda ni yani wale mashabiki ambao wanatufuata sisi. Yani sisi kama sisi yani hawaji kwa ule mzuka sijui mzuka gani kaka, tupo kwa interview unapita pita hapa. Unaharibu interview ya watu sasa. Haya, check kapita huyu hapa. Kapita tena.
Yes.
Ya, kwa kitu ambacho tuna enjoy zaidi kwamba hapa tumepata mashabiki ambao ni wa kwetu kabisa yani. Wanatufuata sisi kama comedy series sisi wenyewe. Ya kwa ndo tofauti mkubwa huo hapo.
Okay, Aza Boy, mwaka ndo umeanza, watu wategemee nini kikubwa sana kutoka kwako?
Sidhani kwamba wategemee sana kikubwa ila wategemee vingi. Inawezekana visiwe vikubwa ila vikawa vingi.
Vikawa vingi.
Kwenye wingi nawahakikishia kwamba wingi ndio kitu ambacho waga naweza. Mimi hata shuleni nilikuwaga sitegemei sana marks kubwa ila unaweza kupata maelezo mengi kwa mtihani wangu. Kwa hiyo ukiunganisha unganisha mani mwalimu wa busara unampa huyu mtu marks, kwa kutana nazo marks zinakuwa nyingi. Ya kwa kulingana na quantity zitakuwa nyingi tutapata kitu kikubwa humo humo. Yeah.
Instagram watu wanakupata kama nani Aza?
AZABOI_AzaBoy.
Instagram, Twitter tunakupataje?
Aza Boy.
Karibu sana Dodoma bro.
Asante sana. Hii ni home, yeah, is my home. Hapa ndo birthday yangu ya comedy imefanyikia hapa. Ya kwa comedy yangu nimezaliwa hapa.